Tukiachana hayo, tuangazie taarifa ambazo ni za kuvunja moyo kutoka eneo la Magharibi ambapo watu 8 wameokolewa huku mmoja akifariki na wengine watatu waliofunikwa na mchanga katika shimo la migodi eneo la Shinyalu Sigalagala wakiendelea kusakwa. Inaarifiwa kuwa mchanga ulikatika wakati watu 12 ambao walikuwa ndani ya mgodi walipokuwa wakiendelea na shughuli zao za kuchimba migodi majira ya usiku.
Shughuli za kuwaokoa watu watatu waliosalia ndani mwa shimo hili zinaendelea. Tayari mwili wa mtu mmoja kati ya wane waliokuwa wamesalia ndani mwa shimo hilo uliondolewa na sasa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha rufaa mjini Kakamega.
Ni shafts mbili kwa adjacent. Vile watu walikuwa wameenda chini, shaft moja iliporomoka, alafu ikaforce kubomoa ile shaft juu na udongo ikakuja ikajaza chini, ikajaa kwa entry.
Na kilichosababisha kuanguka kwenye ile duara ni cracks. Cracks ambazo zimekuwa nyingi na udongo umekuwa ukidondoka pole pole.
Wasimamizi wa shimo hili wanasema wanane hao waliokolewa kutokana na juhudi zao, ambapo waliangukiwa na mchanga usiku wa manane tarehe 9 mwezi huu.
Alafu safety gear pia serikali wajitolee watupatie safety gear na wapeleke watu wetu training ili wajue safety ya mashimo.
Shida yenye tuko nayo tunajifanyia na tuna nguvu ya kuwa na vifaa yenye tatosha kufanya kazi yetu.
Wakazi kutoka eneo hili wamelimbikizia lawama serikali kuu na ile ya kaunti kutokana na ahadi zao za kila wakati, huku wakiendelea kupoteza maisha yao kwa njia tatanishi kutokana na ukosefu wa vifaa pamoja na mafunzo ya wale ambao wanaendelea na kazi hiyo.
Wanne wangali chini. National government, Ministry of Mining na county government zinakuja wakati wa msiba kama huu umetendeka, wataongea, lakini mwishowe hakuna chochote kinafanyika.
Serikali tafadhali waje wachukue wachimbaji wenyewe wawapeleke kwenye training ili wawe hao ndio wanaweza fanya shughuli ya uokozi.
Kamishna wa kaunti ya Kakamega John Ondego akizungumza katika eneo la mkasa amewataka wale ambao wanaishi karibu na eneo hilo la mgodi kutokana na hatari ya nyumba ambazo ziko na nyufa kutokana na kukatika kwa shimo hilo.
Na saa hii ile kazi inaendelea ni rescue mission, na so far tumetoa watu 8 na tumekimbiza hospitali, na watu 4 tunatarajia tutoe wakiwa hai.
Tunaendelea na uokoaji na tunapata ya kwamba tuna matumaini ya kwamba tutapata wale wengine wakiwa hai. Wenye tumepata tayari wamekimbizwa hospitali, wengine walikuwa kwa hali ambapo walikuwa unconscious, hawakuwa wanaongea, lakini wengine walikuwa hata wanatembea.
County Commander wa Kakamega Joseph Kigeni amewataka wamiliki wa nyumba pamoja na waliopangisha eneo hili pia kuhama kutokana na nyufa zilizotokea kwa nyumba hizo zikiashiria hatari.
Na pia lazima wahusishe watu ya NEMA, kwa sababu tukiangalia ground mahali wanafanyia hiyo kazi sio conducive, na pia ukiona hiyo mijengo ambaye iko karibu na hii boma iko na cracks mingi sana ambazo unakuta pia na hii nyumba inaweza kuanguka any time.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.